Poa kabisa.
By the way, mmeperform vizuri sana leo kwenye chuo kwa chuo na mimi binafsi nimevutiwa, hongereni sana.
Yes, asante sana, asante.
Okay, tangia ulivyoanza na kuweza kupata hii idea kwamba sasa hivi tufanye sisi kama sisi na tuweze kujitegemea, kuna pengo lolote la Chino hapo katikati?
Kwanza kabisa hii tuseme kwanza tulishai kujibu, hii ni mfumo wetu ambao tulishauanza kama ulivyoona mwanzo tumeanza na Chino, raundi sasa imefuata sisi wenyewe watatu.
Sure.
Tumeamua kuanzisha hiki kitu au kukiendeleza kwa sababu tulianza na anko, anko kashaenda. Sasa hivi ni muda wetu, ni zamu yetu si kufanya na si tuende sasa.
Na nyinyi mwende.
Kabisa.
By the way, mnafanya vizuri na nimekuona pale kwenye performance umeimba.
Yes.
Papi, hiki kipaji ulikigundua mapema au ilitokea tu ukasema okay, kwa sababu ni biashara inabidi tufanye?
Kwanza kabisa kama ulivyosema, muziki sasa hivi biashara, biashara kubwa, na kama biashara kubwa basi na sisi madensa, muziki na kucheza ni vitu vile vinavyoshirikiana.
Sure.
Kwa hiyo sisi kufanya muziki ni kuendeleza tu, kuongeza ukubwa, kuongeza thamani yetu kama madensa, kama tumeingia kwenye muziki, na si kufanya kama mabradha zetu akina Msami waliopita, makomando. Yes.
Matarajio yenu makubwa katika miaka miwili ni mnajiona wapi? Baada ya kusema nyinyi kama nyinyi mnajisimamia sasa hivi na hamna management yoyote.
Kwanza kabisa tunashukuru Mungu kwanza. Chengine tunaomba mipango tulioipanga iende vile tulivyoipanga, ili mradi tufikie malengo tuliyopanga. Miaka miwili mbele, mimi na imani hatutokuwa hapa tena, hata wewe utakuwa hapa, tutakuwa watu wengine.